Kuna sauti tatu duniani. Kuna sauti tatu duniani. Kuna sauti ya Mungu ambayo inaongelewa na Roho Mtakatifu, ndiye anaongea. Kuna sauti yako wewe mwenyewe kama mwanadamu, na bado kuna sauti ya shetani. Na ndio unaona wakati Samueli aliitwa, wakati alikuwa amelala, Biblia inasema Samueli akaitwa, akaenda akaamsha baba yake Eli, akamwambia, "Bwana, nimesikia umeniita." Akauliza baba yake, "Ni wewe umeniita?" Baba akamwambia, "A, sijakuita." Akaitwa mara ya pili, Samueli akaenda akaamsha baba yake, akamuuliza, "Mzee, ni wewe umeniita?" Baba yake akamwambia, "Sijakuita mwanangu." Lakini mzee, maana baba yake alikuwa mchungaji, mzee akashikanisha, akajua huyu mtoto alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa aende awe nabii, huyu anaitwa na Bwana. Akamwambia, ukiitwa mara ya tatu sema, "Ewe Bwana, niko hapa," na utaona. Basi maandiko inasema Samueli alipoitwa mara ya tatu akasema, "Bwana, niko hapa." Akaambiwa wakati umefika wa kutumika. Naomba usikie sauti ya Bwana, usisikie sauti ya wanadamu. Mungu akufungue masikio ya ndani ukamsikilize.